Game ya leo ikoje kwanza?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ya kiufundi. Kiangalia dakika za kwanza kabisa Coastal Union walionyesha uhai mzuri. Dar es Salaam Young Africans nao wakaingia na approach nzuri ya kwenda kuwakabia juu Coastal Union, walifanyia high pressing nzuri. Na hata ukiangalia goli la Allan Okello lilipatikana kwa pressing nzuri ya kuweza kuwalazimisha watengeneze makosa Coastal Union. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa nzuri ya kiufundi zaidi, lakini all in all Dar es Salaam Young Africans ni kubwa, ni daraja kubwa dhidi ya Coastal Union. Naam.
Sasa so far ukiangalia leo Allan Okello magoli mawili kambani pamoja na assist. Ni mchezaji wa namna gani? Ameanza kuingia kwenye mfumo au ndo mchezaji wa kawaida kama walivyokuwa wakieleza baadhi ya wachambuzi?
Siku zote kabla sijalijibu swali lako, watu ambao wanakuwa wanaleta nahau za hapa na pale ni sisi Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia awali Allan Okello ilikuwa sisi ndo tulitanguliza ile ofa kutaka kumchukua asilimia 70 mpaka 80. Allan Okello ilikuwa avae uzi mwekundu, sio ndivyo? Lakini tulishindwa, na hii ndo tunabaki sasa hivi tunatengeneza propaganda tu kwamba yule mchezaji sio bora, yule mchezaji sio bora kwa namna moja au nyingine, lakini vitu anavyofanya ndani ya pitch anatufunga midomo. Ana consistency nzuri ambayo tumeiona juzi kwenye mechi ya KMC tarehe 6. Ameibeba Dar es Salaam Young Africans kwenye mabega yake goli moja na ametoka na tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Leo hii tarehe 9 anakwenda kuibuka tena man of the match na kuibeba timu yake mabegani kwake kwa sababu amefunga goli mbili na assist moja. Ina maana amehusika katika goli zote tatu. Kwa hiyo ukimwangalia ni mchezaji wa namna gani? Ni mchezaji bora siku hadi siku, anakupa mwendelezo wa kile kitu ambacho anapewa maelekezo na mwalimu na zaidi ya kile ambacho anafundishwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni best kwangu mimi kama mchezaji, anajituma kwa asilimia kubwa at least kuweza kuipatia matokeo mazuri timu yake.
Baadhi ya watu wanasema ni mchezaji wa mechi ndogo, baadhi ya watu wanasikia wakisema hivyo.
Of course mtu anaweza kaongea hivyo kwa sababu haikupi kwa asilimia kubwa hiki alichokifanya leo akionyesha kwenye mechi kubwa. Je, momenti zake zikoje kwenye kuisaidia timu? Sio lazima mchezaji afunge. Mwangalie Prince Dube, mazingira lile goli ambalo yeye maana ndo amempa assist Allan Okello goli la kwanza. Lakini uwezo wa Prince Dube kulazimisha kuingia alikuwa nao. Lakini mwangalie Prince Dube jinsi kazi anavyo rotate pale juu, anarudi chini anakwenda juu, jinsi gani ambavyo anasaidia timu. Lakini majukumu yake ukiangalia Prince Dube ni kufunga, lakini sio lazima ufunge. Kikubwa ni timu iweze kupata matokeo, ndio kitu ambacho mchezaji anahitajika. Je, anaisaidiaje timu? Ana rotate vipi timu kupata matokeo? Kwa hiyo kwangu mimi sio lazima mtu anasema kwamba huyu anacheza vizuri kwenye mechi kubwa, sijui kwenye mechi ndogo. Hapana, Allan Okello tumeona kwenye mechi zote, si ndivyo? Tumeangalia kwenye mechi ya dabi ambayo ni wapinzani wakubwa Dar es Salaam Young Africans, amecheza vizuri mpaka ile chenga sasa hivi imeshafika mbali kwa kuweza watu kuipromo, na naamini kabisa kwenye kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe anafanya vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kutengeneza jambo na likaenda mjini. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi, kwangu mimi Allan Okello ni mchezaji ambaye anatumika kwa falsafa ya mwalimu ili kuweza kuipa timu matokeo. Haijalishi kwamba amefunga au hajafunga, kwa sababu sasa hivi Allan Okello asipokuweka basi atasababisha goli.
Sawa, Maxi Mpia Nzengeli anafunga goli la tatu. Ni kiwango kimekuwa bora kila siku, anasemekana hachoki. Unamzungumziaje Mpia?
Mimi nikimzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ndo injini ya Dar es Salaam Young Africans. Endapo utamtoa mtu kama Duke Abuya, kwa sababu hiyo ndo mihimili ili Yanga iweze kuperform. Sasa hivi unawazungumzia watu wawili, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya. Hii ndo injini ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukimwangalia Maxi Mpia muda mwingi sana anatoka jasho mpaka la damu kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye ana consistency nzuri na kuweza kuipa Yanga matokeo. Kwa hiyo sio leo tumeanza kumuona walimu wengi tukianzia na Gamondi, si ndivyo? Wamekuja walimu wengi kuifundisha Yanga, lakini huwezi kumuona yuko nje ya mfumo wa mwalimu aina yoyote kulingana na energy aliyokuwa nayo Maxi Mpia Nzengeli, nidhamu aliyokuwa nayo kuweza kufanya matokeo, na anahakikisha kuipa matokeo Dar es Salaam Young Africans ili na yeye pia kulinda kiwango chake.
Tuzo za MVP zinaendelea kuwa gumzo. Okello assist 7, magoli 5 sasa ya NBC Premier League. Raisi anafaa kuingia kwenye tuzo za MVP mwishoni mwa msimu huu?
Mimi nikisema kwenye tuzo kuna kanuni na taratibu za kwenye category. Allan Okello ameingia kwenye dirisha dogo. Sijajua kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yanamruhusu kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, lakini mimi naamini kwa ubora wake kama hicho kipengele kitakuwa hakipo, anastahiki, anamshawishi kila mtu kuingia kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ya performance na jinsi gani ambavyo anavifanya kuweza kupata matokeo.
Naam.
Sawa, Yanga wamefukuza kocha leo kwenye mchezo ambao wamecheza leo hii. Kuna mabadiliko yote umeyaona?
Naam. Mabadiliko makubwa sana nimeona. Yanga wana dominate sana katikati. Angalia sabu ambayo ilikuwa sio ya kiufundi. Shahani amepata injuries akatoka. Mimi nikajua labda mwalimu kulingana ameshapata matokeo ataenda kuingia labda na washambuliaji aongeze idadi au labda aingie na kiungo mshambuliaji, lakini aliamua kumuingiza Damalo. Maana yake ni nini? Akajua kabisa katikati tayari Yanga likamatwa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Manyasi. Manyasi leo ameperform vizuri sana, akawa amekamata kiungo, alikuwa anafanya kazi ile ile inayohitajika ndani ya Coastal Union, lakini Mabadi akaangalia, Mabadi akajua kabisa kwamba lolote linaweza kutokea kwenye mpira, akajaribu kumuingiza Damalo akacheza chini, akamrudisha juu Duke Abuya. Duke Abuya akawa analazimisha kuharibu mipango yote ya Coastal Union, na ni kweli. Lakini isitoshe nikamuona mwanangu mwenyewe Sure Boy kaingia pale. Kwa hiyo ina maana jinsi gani rotation ya mwalimu ilikuwa inagusa maeneo sahihi na kusababisha Yanga irudi kwenye uhai. Na Yanga ukiangalia imedominate kipindi cha kwanza, Coastal Union hawajapiga shoot on target hata moja. Si ndivyo? Kwa hiyo ni jinsi gani ukiangalia walikuwa wanawapigia high pressing kuwalazimisha Coast kufanya makosa ya mara kwa mara, na ndio maana mechi ya leo Yanga wamewini kwenye kila idara.
Mechi zimebakia 8 sasa kwa Young Africans sasa. Mbio za ubingwa unazionaje?
Of course ukiangalia mbio za ubingwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans alamu imeshalia. Kwenye mechi ya KMC hakuna mtu ambaye alitegemea KMC wataleta upinzani mkubwa, kwa sababu mpira lazima uheshimu. Kwa hiyo naamini sasa hivi uongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi pamoja na quality ya wachezaji ambao ya wachezaji wa Yanga wanafahamu nini ambacho sasa hivi wanakiendea kila mechi, kwamba wakisema kwamba tayari tumemaliza kazi, pointi 5 sio nyingi. Kwangu mimi kama Sam Simba, hii speed ambayo wanakwenda nayo Yanga, hii performance ambayo wanakwenda nayo, ninaamini mimi mpaka sasa hivi nimeshawapa Yanga 80% ya ubingwa. Naam.
So far ukiangalia Yao Attohoula Kouassi Jeshi performance yake ambayo unasema ni mmoja wa wachezaji waliomfanya kocha yule mwingine akaondoka. Performance kwenye mchezo wa leo ikoaje?
Of course alikuwa na performance nzuri zaidi, na light kama ingelikuwa leo Allan Okello hajafunga goli 2 na kuassist goli 1. Mimi kwa kweli ilikuwa leo man of the match ilikuwa ni yao Attohoula Kouassi Yao, kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana. Alikuwa anakwenda kuipushi timu, alikuwa anapanda na kuweza kusababisha athari kubwa sana kwa Coastal Union kufanya makosa ya kujirudia. Kwangu mimi ni fullback mzuri mno, na hata ukiniambia nitaje lineup ya wachezaji bora wa msimu wa 25-26 siwezi kumkosa Attohoula Kouassi Yao.
Tumaliza na Yanga unbeaten mpaka hivi sasa kwenye ligi, ndio timu pekee haijafungwa.
Katika timu 16 NBC Premier League ni Yanga peke yao ambao hawajapoteza mechi. Hawajapoteza mechi kwa nini? Kwa ubora na kuwa makini. Ni kuna vitu vitatu tu katika mpira brother. Yani management, benchi la ufundi, kuwa na wachezaji wenye quality kubwa. Hivyo ni vitu ambavyo vinatengeneza kitu kinakuwa bora ndani ya pitch. Sijui unaelewa? Ukiwa una uongozi bora wataleta benchi la ufundi lililokuwa zuri. Ukiwa na benchi la ufundi zuri litatengeneza wachezaji walio bora. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans wana vitu vyote, si ndivyo? Kwa only all mimi kwangu naiona kabisa Yanga wana advantage leo ya 51. Yaani kwa NBC Yanga hajafungwa mechi aina yoyote tofauti na sare. Kwa all mimi naamini kabisa wapinzani wangu wanafanya vizuri na nawapa asilimia kubwa sana. Mimi nitakwenda kujiuliza 26 27, lakini sio 25 26.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.